Kutoka mkoa wa Mwanza. Karibu sana. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Alois Kamamba kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Tunaye mgeni wa Mheshimiwa Idi Kasim Idi ambaye ni diwani kutoka Msalala mkoa wa Shinyanga. Karibu sana. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Florent Kyombo ambao ni viongozi wa uwekezaji kiuchumi kwa akina mama kutoka mkoa wa Kagera. Karibuni sana. Tunao wageni 30 wa Mheshimiwa Mohamed Moni na hawa ni waheshimiwa madiwani kutoka mkoa wa Dodoma. Tunao pia wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 80 na walimu 8 wa shule ya sekondari Bahi ya jijini Dodoma. Karibuni sana. Karibuni sana. Waheshimiwa Bunge, lipo tangazo lingine kutoka kwa Katibu wa Bunge. Anawatangazia waheshimiwa wabunge wote na watumishi wa ofisi ya Bunge kuwa madaktari kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili na Taasisi ya Magonjwa ya Moyo JKCI wapo katika kituo chetu cha afya hapa bungeni tangu tarehe 8 na watamaliza kesho tarehe 19 kwa ajili ya kutoa huduma ya afya. Madaktari hao ni hawa wafuatao, sijui kama wako hapa bungeni, lakini nimeletewa na majina ya hao madaktari. Dr. Damas Baruti ambaye ni daktari wa uzazi na vizazi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Haya. Yupo pia Dr. Saleh Mwinchete, daktari wa moyo kutoka JKCI. Yupo pia Dr. Catherine Makunja ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka Mloganzila. Yupo pia ndugu Abubakar Mzee, afisa lishe kutoka Mloganzila. Yupo pia ndugu Lea Msigaro, mtaalamu wa magonjwa ya macho na uono kutoka DRRH. Haya, yupo pia ndugu Shukuru Mbilinyi, muuguzi kutoka DRRH. Karibuni sana waheshimiwa wabunge, huduma hizi zinaendelea kutolewa na siku ya leo na kesho. Baada ya hapo wataondoka. Kwa hiyo wale ambao bado hawajaenda kupata hiyo huduma wanaweza kwenda ili watazamwe afya zao. Baada ya kusema hayo, tunaendelea na ratiba yetu. Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Muswada wa sheria ya yatokanayo na urekebu wa sheria mbalimbali zipatazo 8 kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza wakati wa utekelezaji wa zoezi la urekebu katika sheria hizo. A bill for an act to amend certain laws in order to address various shortcomings realized in those laws in the course of laws revision exercise. Kusomwa mara ya kwanza.
Katibu.
Muswada wa Sheria ya Tume ya Mipango kwa lengo la kuweka mfumo madhubuti kwa ajili ya kuratibu na kusimamia shughuli za uandaaji, utekelezaji na ufuatiliaji wa tathmini ya mipango ili kukuza uchumi wa nchi. Kusomwa mara ya kwanza.
Katibu.
Muswada wa Sheria ya Marekebisho ya Sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa kwa lengo la kufanya sheria hiyo kuendana na mfumo wa utawala uliopo na taratibu za usimamizi wa idara za usalama kimataifa na kuweka masharti ya utekelezaji bora wa majukumu ya idara hiyo. A bill for an act to amend the Tanzania Intelligence and Security Service in order to align the provisions of the Act with the current administrative and global security practices and to put in place effective implementation of functions of services. Kusomwa mara ya kwanza.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Tusikilizane. Miswada imeshasomwa kwa mara ya kwanza, miswada mitatu, na miswada hii yote tutapata fursa ya kuijadili katika kipindi cha bunge hili la budget. Ni miswada ambayo imeletwa Kwa hati ya dharura na itatazamwa kwa mujibu wa kanuni zetu zinaruhusu jambo hilo. Ni miswada ya muhimu, kwa hiyo itapelekwa kwenye kamati zinazohusika na wale ambao watakuwa wamepitia hiyo miswada na wanaona wana mawazo watayapeleka kwenye hizo kamati zinazohusika. Kwa hiyo kamati zinazohusika zitapelekewa hii miswada na wabunge wenye mawazo kuhusu miswada hii wanaweza kupeleka huko, lakini pia tutapata nafasi nzuri kabisa ya kuijadili hapa bungeni wakati utakapofika. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Waheshimiwa wabunge, nimuite sasa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, aje awasilishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima naomba hotuba yangu kama ilivyowasilishwa kwenye kitabu changu cha hotuba iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ndani ya Bunge lako tukufu, ambayo imechambua bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ninaomba kutoa hoja kwamba sasa bunge lako likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum fungu 53 kwa mwaka 2022/23 na vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2023/24. Aidha, ninaliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na miradi ya maendeleo ya wizara kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili kuwasilisha hotuba yangu siku ya leo. Pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kutuongoza vyema na kupata maendeleo na mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali kwa kipindi kifupi cha miaka miwili ya uongozi wake. Kipekee niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kuiongoza wizara hii. Natambua kuwa Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa ya kuona hali ya usawa wa kijinsia hapa nchini inaimarika na utoaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii unafanyika kwa kasi kubwa na ufanisi. Ninamwahidi kwamba nitaendelea kutimiza majukumu yangu kwa weledi mkubwa ili kuhakikisha kwamba matarajio yake yanafikiwa kikamilifu. Mheshimiwa Spika, pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele katika jitihada za kuboresha huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Hivyo wizara yangu tutaendelea kutekeleza kikamilifu maelekezo anayoyatoa mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri uliowezesha kuleta tija na ufanisi katika utendaji na kuimarisha huduma zinazotolewa katika sekta ya maendeleo na ustawi wa jamii. Aidha, ninampongeza kwa hotuba yake aliyoiwasilisha kwenye bunge lako tukufu tarehe 5 Aprili 2023 ambayo imetoa mwelekeo wa majukumu yatakayotekelezwa na serikali katika mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, ninapenda kukupongeza wewe binafsi kwa uongozi wako mahiri na weledi wa kuendelea kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu Mbunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uchapakazi wake uliotukuka. Mwenyezi Mungu awajalie utashi, weledi na ufanisi mkubwa katika kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, mnajadili mambo ya muhimu sana na ya msingi, lakini niwaombe mjadili kwa sauti ya chini, au kama inashindikana kabisa mnaweza kwenda nje kidogo mkajadiliana, alafu mrejee hapa ndani ili tuweze kusikiliza hoja ya Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Vile vile nawapongeza sana Mheshimiwa Najma Murtaz Giga, mbunge, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Daniel Baransilo, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, kwa kuchaguliwa kuwa wenye viti wa Bunge. Na watakia majukumu mema katika kuliongoza Bunge. Mheshimiwa Spika, napenda kumpongeza Dr. Moses Mpogole Kusiluka kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi na waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri walioteuliwa kushika nafasi mbalimbali za uongozi wa nchi yetu katika kipindi cha utekelezaji wa bajeti hii. Kipekee namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mwanaidi Al Hamisi mbunge, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kwa ushirikiano mkubwa anaonipa katika kutekeleza majukumu yangu kila siku. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Angela Kairuki mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya utekelezaji wa jukwaa la kizazi chenye usawa kwa jitihada zake za dhati katika kufikia kizazi chenye usawa nchini. Ninapenda kuwashukuru mawaziri wenzangu kwa ushirikiano wanaonipatia ambao unaiwezesha wizara yangu kuendelea kuimarisha na kuboresha utoaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Wizara itaendelea kushirikiana nao na kuhakikisha tunatimiza dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha mafanikio katika nyanja za maendeleo na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kukushukuru kwa kuunda kamati maalum ya ustawi na maendeleo ya jamii. Aidha, nawapongeza wenyeviti na wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge walioteuliwa kutekeleza majukumu yao katika kamati husika. Kipekee ninapenda kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufiki mbunge na makamu wake Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida mbunge kwa ushauri na maelekezo walioyatoa wakati wa maandalizi ya bajeti hii. Vile vile ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano mzuri wanaotupatia wenye lengo la kuboresha huduma za ustawi na maendeleo ya jamii. Ninawaahidi kwamba wizara inayoiongoza itazingatia ushauri na maelekezo yao na kuendelea kuwapa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa pole kwako na Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wote wa bunge lako tukufu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Musa Hassan Musa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Amani Zanzibar. Pia ninaomba kutoa pole kwa serikali na Chama cha Mapinduzi kufuatia kifo cha ndugu Bernard Camillus Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje katika serikali ya awamu ya 4 na mbunge wa jimbo la Mtama Lindi. Aidha, natoa pole kwa uongozi wa mkoa wa Ruvuma pamoja na wafanyabiashara ndogondogo wote mkoani humo kufuatia vifo vya wafanyabiashara 13 vilivyotokana na ajali ya gari iliyotumbukia katika mto Njoka tarehe 9 Aprili mwaka huu wakati wakitokea mnadani. Vile vile natoa pole kwa uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na wafanyabiashara ndogondogo wote kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa shirikisho la wafanyabiashara ndogondogo SHIUMA ngazi ya mkoa ndugu Masudi Isa Chauka kilichotokea tarehe 19 Februari mwaka huu. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa maelezo ya awali, ninapenda sasa kutoa maelezo kuhusu utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 2022/23, mpango na makadirio ya mapato na matumizi pamoja na maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza vipaumbele vya wizara mwaka 2023/24. Nikianza na mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sera, mpango na mkakati pamoja na makubaliano kitaifa na kimataifa kama ilivyoainishwa kwenye ukurasa wa 7 wa kitabu changu cha hotuba. Katika mwaka 2022/23 wizara ilipanga kutekeleza afua mbalimbali zilizoainishwa kwenye ukurasa wa 8 na wa 9 wa kitabu changu cha hotuba. Kuhusu mapato na matumizi ya fedha ya wizara fungu 53, Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 wizara ilipanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 8.5 kutoka vyanzo mbalimbali ambavyo tumeviainisha kwenye ukurasa wa 9 wa kitabu. Hadi kufikia Aprili 2023 wizara imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 25 laki 562 na 821.01 sawa na asilimia 35.59 ya makadirio ya mapato. Mheshimiwa Spika, kushuka kwa makusanyo ya mapato kunatokana na wanafunzi wengi kutoripoti kama ilivyokadiriwa na vyuo. Tumeziweka takwimu kwenye ukurasa wa 10 kwenye aya ya 16.
Aidha, ulipaji wa ada kwa muhula wa pili unatarajiwa kufanyika katika kipindi cha Machi hadi Juni, hivyo tunasubiri kipindi hiki kifike. Vile vile wizara imefuta usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali 4898 kutokana na ukiukwaji wa sheria na kanuni na miongozo. Hii yote pia imeathiri makusanyo ya mapato. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 wizara iliidhinishiwa na bunge lako tukufu jumla ya matumizi ya shilingi bilioni 43 milioni 403 na elfu 61. Mchanganuo kamili wa idhinisho hili uko ukurasa wa 10. Vile vile, baada ya kuidhinishiwa bajeti hiyo, wizara iliongezewa kiasi cha shilingi bilioni 22 milioni 925 laki 892 na 250 kwa ajili ya kutoa mkopo wenye masharti nafuu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, yani wa machinga. Hivyo kufanya jumla kuu kuwa shilingi bilioni 66 milioni 328 laki 953 na 250. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwajali sana wamachinga ambao ni sehemu kubwa ya wafanyabiashara ndogo ndogo katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Aprili 2023, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 31 milioni 792 laki 546 na 707.44. Hizi ni kati ya shilingi bilioni 43.4 zilizopitishwa kabla ya nyongeza. Hii ni sawa na asilimia 73 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Mchanganuo kwa kina uko ukurasa wa 11 aya ya 18. Kuhusu shilingi bilioni 22.9 kwa ajili ya kutoa mkopo wenye masharti nafuu kwa wafanyabiashara ndogo ndogo zilizoongezwa baada ya kupitishwa zile za awali, wizara inakamilisha utaratibu wa kuzipokea. Kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara, Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2022/23 utekelezaji wa majukumu ya wizara ulilenga kuboresha huduma mbalimbali ambazo tumeziainisha ukurasa wa 12 katika aya ya 19. Nianze na huduma za maendeleo ya jamii kwa ufupi. Mheshimiwa Spika, wataalamu wa maendeleo ya jamii katika halmashauri zote nchini wameendelea kutoa mchango wao wa utaalamu katika kutekeleza sera ya maendeleo ya jamii ya mwaka 1996 kupitia programu ya kuamsha ari ya jamii kushiriki katika shughuli za maendeleo, ikiwemo kampeni ya kitaifa ya ujenzi wa makazi bora na kukuza moyo wa uzalendo na kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo kwa kutumia rasilimali zilizopo. Utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya makazi bora kwa kutumia mifumo ya asili ya kusaidiana tumeuainisha kwa kina ukurasa wa 13, ambapo jumla ya nyumba 730 zimejengwa na kufanya ongezeko la asilimia 14 kutoka nyumba 5002 kwa mwaka 2021/22 hadi kufikia nyumba 5732 Aprili 2023. Katika kipindi cha mwezi Julai 2022 hadi Aprili 2023, maafisa maendeleo ya jamii kwa kushirikiana na mamlaka za uongozi ngazi mbalimbali wameendelea kutumia taaluma yao kuhamasisha jamii kushiriki katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye mikoa yetu yote 26. Jumla ya miradi 10,211 imetekelezwa. Hii ni ya ikiwemo afya, elimu na yote, ambapo wale wataalamu wa maendeleo ya jamii wanakuwa mstari wa mbele. Tumeeleza kwa kina kwenye ukurasa wa 14. Mheshimiwa Spika, katika kuendelea kuchochea hamasa na utayari wa wananchi kushiriki kwenye kujiletea maendeleo, wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi, tunaita bottom up, wa mwaka 2022 hadi 2022/23, tunakwenda nao mpaka 2025/26. Lengo la mpango huu ni kuwezesha wananchi kuwa kitovu cha maendeleo ngazi ya jamii na taifa kwa kutumia rasilimali walizonazo. Kimsingi, utekelezaji wa mpango huo utachochea na kufanya mageuzi ya kifikra, mtazamo na utendaji kwa timu ya wataalamu ngazi ya kata, ambao wataalamu hawa kwa ufupi tumewataja ukurasa wa 14 mpaka wa 15. Mpango huo wa maendeleo ngazi ya msingi umeendelea kutekelezwa na wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta. Kwa mwaka wa fedha 2022/23, serikali imetoa vibali na kutangaza nafasi za ajira 800 za maafisa maendeleo ya jamii ambao watakuwa chachu ya kufanya mageuzi ya fikra na kuchochea utekelezaji wa mpango huu wa bottom up.
Kuimarisha na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, wizara yangu imenunua na kusambaza pikipiki 85 kwa maafisa maendeleo ya jamii nchini. Mheshimiwa Spika, pamoja na juhudi zote hizi za ushirikishaji za jamii zinazofanywa na maafisa wa maendeleo ya jamii nchini, bado tuna upungufu wa maafisa hawa kwa takriban asilimia 56 kama ambavyo takwimu tumeziweka ukurasa wa 22. Napenda kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa nafasi za ajira 800 za wataalamu hawa wa maendeleo ya jamii. Hivyo sasa uwepo wa maafisa hao umepanda hadi kufikia asilimia 71.8. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze kwa ufupi kuhusu uratibu wa shughuli za kiuchumi kwa makundi maalum. Wizara imeendelea kuratibu na kusimamia mipango na programu mbalimbali za kuwezesha na kuendeleza kiuchumi makundi maalum ya wafanyabiashara ndogo ndogo wakiwemo machinga, mama na babalishe, waendesha bodaboda na bajaji ambao hupata changamoto za kuzifikia fursa zilizopo ili wajikwamue kiuchumi. Wizara kwa kushirikiana na taasisi ya kuhifadhi data kimtandao NIDC, mamlaka ya serikali mtandao EGA, wizara za kisekta pamoja na wadau, tumekamilisha maboresho ya mfumo jumuishi wa kidigitali wa usajili na utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini, na mfumo huu upo kwenye hatua ya majaribio na tunataka uanze kutumika rasmi mwaka huu wa fedha 2023/24. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, kuwa jumla ya shilingi milioni 260 tayari zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Oktoba 2022, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi yake ya tarehe 17 Mei 2022 ya kuwezesha ujenzi wa ofisi za machinga ngazi ya mkoa nchi nzima. Hivyo nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutekeleza ahadi yake ambayo itasaidia upatikanaji wa ofisi za wafanyabiashara ndogo ndogo katika mikoa yote. Taarifa kwa kirefu iko ukurasa wa 25 mpaka 30. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye haki na maendeleo ya mtoto. Wizara inaendelea kuratibu na kusimamia utoaji wa haki za msingi kwa mtoto ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi, kulindwa, kuendelezwa, kushiriki na kutobaguliwa. Hata hivyo, baadhi ya watoto hawazipati haki hizo na hivyo wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo vitendo vya ukatili katika familia na jamii. Katika kushughulikia changamoto za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta tumeendelea kuratibu na kusimamia utoaji wa elimu ya upatikanaji wa haki za watoto na kupinga ukatili dhidi yao kupitia makundi yote katika jamii. Katika kufikia kundi kubwa la watoto kwenye shule, tumeratibu uundaji wa madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto katika shule za msingi na sekondari kama takwimu zilivyo ukurasa wa 31. Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Spika, umeshaunda madawati haya kwenye shule zake zote za msingi na primary, tunawapongeza sana. Katika kuimarisha upatikanaji wa haki ya watoto ya kushiriki katika kujadili masuala ya wanaowahusu, tumeendelea kuuisha na kuunda mabaraza ya watoto kuanzia ngazi za kijiji, mitaa hadi ngazi ya taifa. Tuna mabaraza 592 sasa yameanzishwa na hii iko ukurasa wa 32. Katika kukabiliana na changamoto za usalama wa watoto katika mabasi ya shule na kuimarisha malezi, makuzi na usalama wa watoto shuleni, kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, serikali imetoa waraka wa elimu namba 1 wa mwaka 2023 kuhusu uboreshaji wa huduma ya magari na mabasi yanayotumika kusafirisha wanafunzi hawa. Maelezo yote haya yapo kuanzia ukurasa wa 34 mpaka wa 35. Katika azma ya kuongeza uelewa na hamasa ya jamii kwenye kushiriki wa malezi, makuzi na ulinzi wa watoto, tumeendelea kusimamia na kuratibu kampeni mbalimbali za kijamii ili kuwahamasisha washiriki mapambano haya. Kampeni hizi tumezieleza kwa kina ukurasa wa 35 mpaka 38, ambazo ni pamoja na Twende Pamoja Ukatili Sasa Basi, Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii au SMAUJATA, mtakuwa mnawaona huko kwenye mitaa yetu, na kauli mbiu yao ni kataa ukatili, wewe ni shujaa. Tuna kampeni nyingine ya kuwafahamisha wananchi kuhusu fursa za kiuchumi inayosema zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee, au kifupi zifiukuki. Mheshimiwa Spika, kufuatia ongezeko la vitendo vya mmomonyoko wa maadili katika jamii, tarehe 15 Mei hivi juzi, wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya familia, wizara tumezindua kampeni yetu Sote na Sisi Tushiriki, inayohusisha wadau mbalimbali kulinda maadili, mila na desturi na tamaduni zetu. Kampeni hii inaongozwa na kauli mbiu taifa letu, maadili yetu.
Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuhusisha wadau wenye ushawishi mkubwa kwa jamii katika kuimarisha vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Miongoni mwa wadau hao ni klabu za mpira wa miguu ambapo tayari Yanga mabingwa kabisa na Azam wameunga mkono. Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapongeza klabu ya mpira wa miguu Yanga kwa ushindi walioupata jana. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri Mungu amewabariki kwa sababu na wenyewe wamebeba ajenda ya kutetea watoto na wanawake ambao wanakatiliwa. Hivyo tunatambua mchango mkubwa wa vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimekuwa mstari wa mbele wakati wote, na tunaendelea kutoa wito kwa vilabu vingine vyote vya michezo na vyombo vya habari na kila mdau mmoja mmoja kuingia kwenye mapambano haya, na hususani klabu ya mpira wa miguu Simba. Tunawakaribisha sana, tukaungurume, tukapambane. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha upatikanaji wa haki za watoto kisheria, wizara kwa kushirikiana na wadau imeratibu ukusanyaji wa maoni ya marekebisho ya sheria ya mtoto sura namba 13 ya sheria za Tanzania, sambamba na kufanya uchambuzi na hatimaye kupendekeza vifungu vinavyopaswa kufanyiwa marekebisho. Nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika kupitia bunge lako tukufu kwa kutoa maelekezo kuhusu marekebisho ya sheria za makosa ya jinai katika kuimarisha juhudi za kupambana na mmomonyoko wa maadili. Kipekee namshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa maelekezo ya namna ya kushughulikia masuala ya mmomonyoko wa maadili nchini, ambapo wizara yangu imeanza kuyatekeleza. Katika kushughulikia changamoto za kundi la vijana balehe nchini, Mheshimiwa Spika, kundi hili lina tatizo, tumeeleza kwa kina kinachoendelea kwenye ukurasa wa 45. Naomba nichukue dakika chache kwenda huduma za ustawi wa jamii ambazo tumezielezea kwa kina ukurasa wa 49 mpaka wa 72. Wizara inaendelea na utambuzi wa watoto walio katika mazingira hatarishi kupitia serikali za mitaa katika halmashauri zote ambazo unawezesha kuwasajili na kuwapa watoto huduma pamoja na kaya zao, ambapo kwa kipindi cha utekelezaji tatizo la watoto wanaoishi kufanya kazi mitaani limepungua kwa asilimia 38. Nitoe rai kwa wazazi, walezi na jamii kuwajibika katika malezi, makuzi, matunzo na ulinzi wa watoto ili kuwezesha familia kuwa sehemu salama kwa watoto kuishi na kufurahia haki zao. Wizara inaendelea kuratibu huduma za usuluhishi wa migogoro ya ndoa na familia, ambayo hii nayo inachangia kuwapeleka watoto waende mitaani. Katika kipindi cha utekelezaji, migogoro ya ndoa imeshuka kwa asilimia 27 ukilinganisha na mwaka wa fedha uliopita, kutokana na jitihada zinazoendelea kufanywa kwenye kutoa elimu ya athari ya migogoro ya ndoa katika familia kwa ujumla. Nitoe rai kwa wanandoa kutafuta suluhu ya mapema, kufika katika vyombo vya usuluhishi na upatanishi, ikiwemo ofisi za ustawi wa jamii pale ambapo kuna dalili za mifarakano, ili kuzuia migogoro au kuvunjika kwa familia. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuratibu utoaji wa huduma za msingi za chakula, malazi, mavazi na matibabu kwa wazee wasiojiweza na wasiokuwa na mtu wa kuwahudumia katika makazi 14 ya wazee yanayomilikiwa na serikali na mengine 15 ya taasisi binafsi. Aidha, katika kipindi cha utekelezaji wazee wasiojiweza 259 wanahudumiwa katika makazi ya wazee ya serikali na wazee 268 katika makazi ya watu binafsi, na taarifa zaidi iko ukurasa wa 58 mpaka 59. Wizara inakamilisha mapitio ya sera ya taifa ya wazee ya mwaka 2003 ili kuendana na mahitaji ya wazee kwa kipindi cha sasa. Mheshimiwa Spika, pamoja na juhudi za serikali za utoaji wa huduma za ustawi wa jamii, bado tuna changamoto ya maafisa hawa ambapo kuna upungufu wa maafisa 20,057. Hii ni sawa na asilimia 95.3 ya maafisa wanaotakiwa kama takwimu tulizoziainisha ukurasa wa 60. Mheshimiwa Spika, maendeleo ya jinsia na uwezeshaji wanawake, wizara katika kukuza usawa na uwezeshaji wanawake inatekeleza programu ya kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu jukwaa la kizazi chenye usawa kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2026, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kinara eneo la haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake. Utekelezaji wa programu hii unajumuisha kuanzisha na kuendeleza vituo vya malezi na makuzi ya watoto, kuongeza uwekezaji katika usambazaji wa maji, umeme na nishati mbadala, Kuongeza kazi zenye staha kwa kuendeleza biashara, urasimishaji wa biashara za wanawake na kuboresha upatikanaji wa matumizi ya teknolojia nafuu na zinazofaa ili kuongeza uwezo wa wanawake kuzalisha bidhaa zenye ushindani wa soko la ndani na nje. Mheshimiwa Spika, zipo afua zingine za programu hii kisekta, maana sekta zote zimeingia kwenye utekelezaji. Sisi ni waratibu. Iko ukurasa wa 63 hadi wa 82 wa kitabu changu cha hotuba. Katika kuimarisha malezi na makuzi ya awali ya mtoto kwa ustawi wa watoto na familia, wizara kupitia programu ya Kizazi Chenye Usawa hii niliyoisema imeendelea kuhamasisha uanzishwaji wa vituo vya malezi na makuzi ya awali ya mtoto ambavyo vinasaidia kutoa huduma ya uchangamshi wa awali inayowasaidia watoto kukua kimwili, kiakili, kiafya, kihisia na kimaadili. Vituo hivi ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha ulinzi wa watoto wakati wazazi na walezi wao wakijihusisha na shughuli za kiuchumi, yani kwenda kazini. Takwimu chache ziko hapa. Katika kipindi cha utekelezaji, jumla ya vituo 148 vya kulelea watoto mchana vimeanzishwa na kufikia jumla ya vituo 2833 vyenye watoto 175,000 na 39, 175, 175,000 na 39. Sorry, 175,039 ni idadi ya watoto ambao wapo kwenye vituo hivi vya malezi na makuzi. Vile vile wizara imeratibu uanzishwaji wa vituo vya kijamii vya malezi na makuzi ya watoto na kufanya jumla ya vituo kuwa 3033. Katika kutekeleza programu ya nchi ya Kizazi Chenye Usawa hii niliyoisema, wizara imeandaa mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Mheshimiwa Spika, jana tumezindua jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi taifa na mwenyekiti wetu Fatma Kange yuko hapa, umetoka kumtambulisha. Hivyo jumla ya majukwaa 3091 yameanzishwa katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, halmashauri 140 na kata 1149, vijiji na mitaa 1776. Mheshimiwa Spika, umeanza kujidhihirisha kwa baadhi ya mikoa na halmashauri, ambapo jukwaa la mkoa wa Dodoma limeanzisha SACCOS ya wanawake yenye wanachama 322 na jukwaa la halmashauri ya Ushetu limeanzisha mradi wa kampuni ya usafi wa mazingira na usindikaji wa mboga za majani maarufu kwa jina la Nsansa. Mheshimiwa Spika, utekelezaji kuhusu kizazi chenye usawa ni maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika jukwaa la Kizazi Chenye Usawa ambalo Tanzania imeendelea kung'ara na kuheshimika kutokana na mafanikio yanayoendelea kupatikana chini ya uongozi wake. Kupitia jukwaa hili Tanzania imechaguliwa kuwa kiongozi wa kundi la kimataifa linalojumuisha nchi 7 zinazotoa mwongozo wa utekelezaji wa maeneo yote ya kizazi chenye usawa. Yaani Mheshimiwa Spika, Tanzania inang'ara ng'ari ng'ari kimataifa kwenye eneo hili na inang'ara ng'ari ng'ari kati ya nchi kiongozi zingine pamoja na Tanzania ambazo ni Marekani, Ufaransa, Mexico, Sweden, Afrika ya Kusini na Georgia. Tanzania ikiwa mojawapo ya nchi za kusini mwa Afrika imepewa heshima ya kuwa mwenyeji mwenza wa mkutano wa mapitio ya nusu ya kipindi ya utekelezaji wa jukwaa la Kizazi Chenye Usawa, na mkutano huo utafanyika Septemba 2023. Heshima hii imetokana na kudhihirika umahiri wa ukinara wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza maono ya jukwaa hili la Kizazi Chenye Usawa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha masuala ya jinsia yanazingatiwa katika sera, miongozo, mikakati na bajeti za serikali, wizara kwa kushirikiana na ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali imekamilisha uandaaji wa nyaraka za uingizaji wa masuala ya jinsia katika ofisi hiyo. Kwa kutekeleza hili, wizara sasa itaweza kufahamu kwa kina utekelezaji wa bajeti ya serikali inavyozingatia masuala ya jinsia, yani compliance, gender compliance budget. Hivyo kuiwezesha wizara kuandaa na kutekeleza mikakati ya ufumbuzi kwa maeneo yenye upungufu kwa sekta husika. Mheshimiwa Spika, maneno machache kwenye uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Tumeendelea kusajili na kuratibu na kufuatilia mashirika haya kwa kuzingatia sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 56. Wizara ilifanya uchambuzi kwa uzingatiaji wa sheria na miongozo ambapo ilibainika kuwa kufikia Aprili 2023 kati ya mashirika 14 na 59 yaliyokuwa na usajili, 4898 yalibainika kutozingatia sheria, ambapo Januari 2023 bodi ya uratibu wa mashirika haya iliyafutia usajili. Taarifa kwa kina iko ukurasa wa 83 hadi 90.
Nachukua fursa hii kupongeza mashirika yote yanayofanya kazi kwa kuzingatia sheria za nchi pamoja na nyaraka za usajili wao. Nayakumbusha mashirika yote kufuata misingi ya sheria na kuzingatia mila na desturi na tamaduni za Kitanzania katika utekelezaji wa majukumu yao. Na iasa jamii kuendelea kufichua vitendo vilivyo kinyume na maadili endapo vitaonekana vinafanywa na baadhi ya mashirika tuliyoyasajili. Kuhusu uratibu wa utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kupambana kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, Wizara imekuwa ikitekeleza mpango kazi huu kuanzia mwaka 2017-18 hadi 2021-22 Juni. Ajenda ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni endelevu. Hivyo, pamoja na utekelezaji wa mpango huu awamu ya kwanza kukamilika, Wizara kwa kushirikiana na wadau imeendelea kutekeleza afua mbalimbali zikiwemo kukamilisha mpango wa awamu ya pili. Mheshimiwa Spika, Wizara imekubaliana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto au ukatili wa kijinsia na kwa watoto itakuwa ya kudumu kwenye vikao vyote vya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, pamoja na kuhakikisha mamlaka za serikali za mitaa zinatunga sheria ndogo za kupinga ukatili katika maeneo yao. Maelezo kwa kina yako ukurasa wa 90 hadi 93. Mheshimiwa Spika, tunatekeleza pia majukumu katika wizara yetu. Taasisi hizi ni Maendeleo ya Jamii Tengeru na Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Taarifa kwa kina iko ukurasa wa 94 hadi 104. Na katika kipindi hiki Taasisi ya Ustawi wa Jamii imefanya mambo mengi pamoja na ya Tengeru, lakini nisemee hii Taasisi ya Ustawi wa Jamii imepeleka jumla ya wahitimu 12 kijiji cha Msomera, wilaya ya Handeni, Tanga, na wahitimu 67 katika halmashauri na mashirika binafsi. Wahitimu hao 12 walio kijiji cha Msomera wanatoa huduma mbalimbali za ustawi wa jamii kwa kipindi cha miezi 6 kwa wananchi waliohama kutoka Ngorongoro na wenyeji wa eneo hilo kulingana na uhitaji. Kuhusu miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Spika, katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi, Wizara tumeendelea kutekeleza afua mbalimbali za miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi na ukarabati wa majengo na miundombinu katika taasisi na vyuo vilivyo chini yetu. Katika kipindi hiki cha utekelezaji tumeweza kupokea fedha za ndani za maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 4.97 ili kutekeleza mradi wa ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya jamii kwa bilioni 3.97 na mradi wa huduma za ustawi wa jamii kwa shilingi bilioni 1. Tumechanganua kwa kina ukurasa wa 105 mpaka 107. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kuzungumzia vipaumbele vya wizara na bajeti ya mapato na matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo kwa mwaka 2023/24. Wizara kupitia idara na taasisi zilizo chini yake itatekeleza vipaumbele 10 ili kuboresha utoaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Vipaumbele hivyo ni pamoja na kuratibu afua za kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi, kuratibu utekelezaji wa mpango kazi wa taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kutekeleza mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi, yani bottom up, kukuza ari ya jamii kushiriki katika kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo, kutambua na kuratibu makundi maalum wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo niliowataja ili kuboresha mazingira ya biashara zao, kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika taasisi za ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii na vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii, kuratibu utoaji wa huduma za msingi kwa watu wenye mahitaji maalum ikiwepo huduma za msaada wa kisaikolojia kwa manusura wa majanga mbalimbali, kuratibu na kuwezesha upatikanaji wa haki za watoto na huduma za ustawi wa jamii kwa wazee, kuimarisha mifumo ya malezi, ulinzi na maendeleo ya watoto na familia, kuimarisha utendaji kazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ili mchango na ushiriki wa mashirika hayo katika maendeleo ya taifa uweze kutambulika na kuwa na tija kwa jamii. Mheshimiwa Spika, Wizara kwa mwaka ujao wa fedha 2023/24 imekadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 74.2 katika kutekeleza majukumu yake. Baadhi ya maeneo ambayo tumeyatengea fedha kwa kuoanisha vipaumbele vyetu: moja, katika eneo la kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi tumetenga bilioni 4.9 kwa ajili ya kuratibu shughuli za usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi. Katika eneo la kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto tumetenga bilioni 1.3. Katika eneo la kutambua na kuratibu shughuli za kiuchumi za makundi maalumu hususan wafanyabiashara ndogo ndogo niliyowataja tumetenga bilioni 18.5 kwa ajili ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu ili kuongeza mahitaji na kuboresha shughuli zao kiuchumi. Katika eneo la watoto tumetenga bilioni 3.6 Kuwezesha utoaji wa huduma kwa watoto wanaoishi mazingira hatarishi na marekebisho ya tabia kwa watoto waliokinzana na sheria, kufuatilia utoaji wa huduma katika makao ya watoto, nyumba salama na vituo mbalimbali vya kulelea watoto wadogo mchana na wale wengine wanaolelewa kwenye vituo vyetu katika umri wa aina mbalimbali. Lakini pia hela hizi zitatumika kukarabati shule ya maadilisho ya Irambo, maabusu za watoto za Upanga, Arusha, Mbeya, Moshi na Tanga, na kukamilisha ujenzi wa maabusu ya watoto mkoa wa Mwanza. Katika eneo la wazee tumetenga shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa huduma za ustawi kwa wazee wasiojiweza katika makazi yetu 14 kama nilivyoeleza, pamoja na kukarabati miundombinu yao. Kwenye eneo la taasisi na vyuo tumetenga bilioni 3.1, na hii ni kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa majengo na miundombinu katika taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, vyuo vitatu vya maendeleo ya jamii vya Uyole, Monduli na Misungwi. Katika operesheni zote za kuratibu mashirika yasiyo ya kiserikali tumetenga bilioni 2.6 tuweze kuyasajili na tuweze kuyafuatilia na kuhakikisha wanatekeleza mpango wa uendelevu wa mashirika haya yasiyo ya kiserikali wa mwaka 2022/23 hadi 2025/26 na kuratibu jukwaa la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali na vikao vya bodi yetu inayoratibu au kuregulate mashirika haya. Eneo la maendeleo ya jamii limetengewa kiasi cha shilingi milioni 283 kwa ajili ya kutekeleza kampeni ya kitaifa ya kuamsha ari ya jamii kuhusu ujenzi wa nyumba bora za gharama nafuu kwa kutumia teknolojia rahisi na kutekeleza ule mpango wetu wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi, yani bottom up, katika mikoa yote 26. Katika eneo la ufuatiliaji na tathmini wakati wa utekelezaji tumetenga milioni 200. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa shukurani zangu. Wizara imekuwa ikipata ushirikiano mkubwa kutoka nchi rafiki, mashirika ya kimataifa na sekta mbalimbali zinazosaidia na kuchangia katika huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Naomba nitumie fursa hii kuzishukuru serikali za nchi rafiki zikiwemo Marekani, Ufalme wa Uingereza, Ufalme wa Sweden, Ufalme wa Norway, falme za nchi za Kiarabu, Japani, Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa, Jamhuri ya Watu wa China, Canada, Ufalme wa Denmark, Ireland, Jamhuri ya Uswizi, Italia, Bangladesh na nchi nyingine ambazo zimeendelea kuisaidia wizara kwa njia mbalimbali. Ninashukuru mashirika na taasisi za kimataifa kwa ushirikiano wao waliotoa kwa wizara. Hawa ni pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa yakiwemo UN Women, UNDP, UNICEF, UNFPA, WHO, ILO, IMO, IOM, FAO, WFP, UNHCR na UNESCO. Vile vile ninashukuru jumuiya za Umoja wa Nchi za Ulaya, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Umoja wa Afrika. Na yashukuru mashirika ya kimataifa ambayo ni Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Mfuko wa Abbott Fund, Global Fund na Hilton Conrad Foundation. Nazishukuru taasisi za kifedha za hapa nchini kwetu ambapo ni pamoja na benki za NMB, CRDB, Benki za Biashara Tanzania, NBC, Stanbic, Azania, Equity, Benki ya Mkombozi, Akiba Commercial Bank na Benki ya Watu wa Zanzibar. Na yashukuru mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani ya nchi na mashirika ya dini kwa kuwa mstari wa mbele katika kuchangia uimarishaji wa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Hawa ni pamoja na Foundation for Civil Society, WiLDAF, ICS, Taula, Tayoa, LSF, SOS Children Village Tanzania, Railway Children Tanzania, BRAC Maendeleo Tanzania, Plan International Tanzania, Kivulini, FSDT, WFT, TANLAP, the Aga Khan Foundation, HelpAge International, Save the Children, World Vision, Pact Tanzania, Equality for Growth, Landesa, Camfed, Sisema, Repsi, Amani Girls Home, Pelam Tanzania, LHRC, Haki Elimu, TWCC, Compassion International, Care International Tanzania, Tekdeni, ECPAF, Responsible Organization Tanzania, FAGDI, Safe Society Platform Tanzania, Both Ends Believing, Mewata na Children in Crossfire. Mheshimiwa Spika, nitoe shukrani zangu kwa jumuiya za makundi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya kazi na wizara. Hawa ni pamoja na Umoja wa Wanawake Tanzania, UWT, Jukwaa la Ulingo, Jumuiya ya Wazazi CCM, Machifu na Viongozi wa Kimila Tanzania, Baraza la Wazee Tanzania, Baraza la Watoto la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, TAWIA, Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania SHIUMA, Umoja wa Babalishe Mamalishe Tanzania, Chama cha Madereva na Wamiliki wa Pikipiki Tanzania CHAMWAPITA na Chama cha Wanawake Wajane Tanzania CCWWT. Pia naomba nizishukuru klabu za mpira wa miguu zote nchini Tanzania na hususan Yanga na Azam na vyombo vyote vya habari vinavyotuunga mkono kutoa taarifa zetu. Mheshimiwa Spika, nitoe shukurani zangu za dhati pia kwa viongozi wa taasisi za dini zikiwemo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Jumuiya ya Kikristo CCT, Baraza la Maaskofu wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT na Kanisa la Waadventista Sabato CDA. Katika kipindi cha utekelezaji wa majukumu yangu nikiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, nimepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi na wafanyakazi wa wizara. Naomba kumshukuru Dr. John Jingu, Katibu Mkuu, na Bwana Amon Mpanju, Naibu Katibu Mkuu, kwa mchango na ushirikiano wao katika kuwezesha utekelezaji wa majukumu yangu. Na washukuru makamishna, wasajili, wakurugenzi, wakuu wa vitengo na wataalamu wote wa wizara kwa utendaji wao mahiri uliowezesha kukamilisha maandalizi ya hotuba yangu kwa wakati muwafaka. Niwashukuru sana maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii nchini kote ambao wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wanagusa jamii katika maeneo ya utekelezaji. Naomba kuwashukuru bodi na management za Taasisi ya Ustawi wa Jamii na Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Na washukuru wakuu wa vyuo 8 vya maendeleo kwa ushirikiano wao mzuri unaonirahisishia utekelezaji wa majukumu yangu. Nazishukuru sekta zote tunashirikiana nazo katika kutoa huduma za maendeleo na ustawi wa jamii pamoja na wananchi wote wanaofuatilia wizara yetu na kutupa ushirikiano. Na waasa waendelee kuzingatia misingi ya huduma bora na kufanya kazi kwa bidii kwa manufaa ya taifa letu wote wanaofanya kwenye taasisi hizi. Rais TAMISEMI, nawashukuru sana wakuu wa mikoa yote, makatibu tawala, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote na wataalamu wote nchini chini ya ofisi zao, na pia wadau wote wa sekta mbalimbali wanaowahudumia katika maeneo yao, pamoja na wananchi mmoja mmoja na mitandao yote ya habari ya mtu mmoja mmoja ambayo imekuwa ikipeleka taarifa zetu na kuleta tija kwenye jamii kujua nini kinaendelea, nini wafuatilie ili kuepuka ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Mheshimiwa Spika, kwa heshima nichukue fursa hii pia kuishukuru familia yangu, hususan mume wangu mpendwa, wakili msomi Methusela Gwajima ambaye leo tuko naye hapa na watoto wetu pamoja na wote ambao wamekuwa sehemu ya familia yetu kwa uvumilivu wao wa kipekee kwa kunitia moyo katika kutekeleza majukumu yangu ya kitaifa. Na washukuru wananchi wote wa Tanzania ambao wamekuwa wakiunga mkono mapambano yote tunayofanya kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kuwasilisha maombi ya fedha kwa kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mwaka 2023/24. Makadirio ya makusanyo ya maduhuli kwa mwaka 2023/24 tumekadiria kukusanya shilingi bilioni 8.5 kutokana na ada katika vyuo vya maendeleo ya jamii, tozo mbalimbali za usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali, mapato ya ada za mitihani na uuzaji wa mitaala ya mafunzo ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii na mapato mengine. Matumizi ya kawaida. Katika mwaka 2023/24 wizara inakadiria kutumia kiasi cha shilingi bilioni 43 milioni 664 laki 963 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 26 milioni 577 laki 5 na 10 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 17 na milioni 87 laki 453 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi. Miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Spika, wizara inakadiria kutumia shilingi bilioni 30 milioni 558 laki 230 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 26 na milioni 800 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 3 laki milioni 758 laki 230 ni fedha za nje. Kwa mwaka 2023/24 Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum fungu 53 inaomba jumla ya shilingi bilioni 74 milioni 223 laki 193 ili kutekeleza majukumu yake kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum www.jamii.go.tz. Mheshimiwa Spika, kwa heshima naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Waheshimiwa Bunge, sasa baada ya wasilisho hilo la waziri, nimwite sasa mwenyekiti wa kamati ya